Prophet Enock Jamhuri, na leo nakuja mbele yenu kwa ajili ya jambo moja ambalo litawagusa sana. Msiangalie mazingira, lakini pia ndipo mahali ambapo ninapoishi. Okay, leo nimeona nije na ujumbe mzuri sana kwa ajili ya vijana. Biblia inasema kwamba nimwandikia nyinyi vijana, maana nyinyi ndio wenye nguvu, maana nyinyi ndio mnauweza kumpinga huyu shetani na kuweza kumkandamiza na kuweza kwa lugha nyingine tuseme kuitoa ile hila yake. Lakini leo hii shetani kabadilika sana, kaamua kuwateka vijana. Waangalia vijana leo hii wanapotoka, ukiangalia kwenye mitandao ya kijamii wanachokifanya, wanaofanya mambo ambayo ni dhalimu kwa lugha nyingine au maovu. Kwa hiyo vile ambavyo vijana leo hii wamekaa wabaa wanafanya vitu ambao ni dhalimu. Sasa nataka nizungumze na wewe kijana ambaye leo hii na unafanya vitu dhalimu. Hakikisha kwamba kila unachokifanya jua kuna malipo ya baadaye. Maana ukisoma Warumi 6 mstari ule wa 23 inasema mshahara wa dhambi ni mauti. Kwa hiyo kuna mshahara kwa kile unachokifanya. Kwa hiyo ukiwa mwizi mshahara wake ni mauti. Ukiwa jambazi mshahara wake ni mauti. Ukiwa mzizi mshahara wake ni ukimwi na unakufa ni mauti. Ukiwa ni mtu ambaye huna msimamo mshahara wake ni umaskini. Pia umaskini ni laana kama ulivyoona kwenye Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa 15. Kwa tunaona kuna vitu ambavyo vijana leo hii wamepotoka, wamekaa sehemu ambazo sio sahihi. Ndio maana kuna nyimbo moja inasema mnachezeaga wapi? Sisi tunachezeaga wapi? Sisi tunaabudu wapi? Sisi tunakaa wapi? Kuna mazingira ambayo wewe unatakiwa uwe benekti na mazingira yako ambayo husika, labda mazingira unafanya kazi. Mimi natamani sana vijana wafanye kazi. Ndio maana mama yetu Samia Suluhu Hassan anasema kazi iendelee, kwa sababu kazi silale, kazi iendelee. Leo hii vijana, leo hii tunataka tulelewe. Biblia inasema mwanamke atazaa kwa uchungu, mwanaume atatafuta kwa jasho. Lakini leo hii tumebadilika. Umeelewa? Wanawake wanatafuta kwa tabu, lakini mwanaume sasa jiulize. Tumeona wengi mashoga leo hii wanajibadilisha, wanataka kuwa kama wanawake. Umeelewa? Ni wanaume lakini wanajibadilisha maumbile. Tazama nani Biblia inavyowakataa. Ndio nasema hiyo kwamba mshahara wa dhambi ni mauti. Maasi yameongezeka, akili zao wanawaza tofauti. Kwa wanaanza kumkosoa Mungu jinsi walivyowaumba. Kwa wanamuona kwamba Mungu hajaumba vizuri, kwa wanaenda kujiongezea vitu ambavyo sivyo. Kwa wanaenda vitu ambavyo wanaenda against na Mungu. Sasa Mungu anahitaji ushirika na wewe leo hii. Uone nisikie kijana, uone nisikie leo hii, ninaomba unielewe kwamba Mungu anakusudi na wewe. Mungu anatamani leo hii urudi kutubu juu ya dhambi zako. Mpendwa, tubu juu ya dhambi zako. Maana angalia, siku zinakuja, sema Bwana, siku zitapokuja. Umeelewa? Siku ile ambayo Bwana atashuka, atakuja kufanya unakuwa utakuwa upande, utakuwa kule Misri au utakuwa wote Kanaani. Mungu akubariki sana. Endelea kusubscribe. Kama mgeni basi hapo chini hapo kuna neno limeandika subscribe. Facebook natumia Prophet Enock Jamhuri, pale utanifollow, na Instagram hivyo hivyo, na TikTok hivyo hivyo. Karibuni sana, Mungu awabariki.